Oh, ilikuwa ni kipindi ambacho bosi pamoja na mkewe kwenye huu mjengo wa kitajiri wanazidi kufurahia mahaba mputa mputa hapa ndani. Lakini come on, hold on. Mara ghafla anakuja huyu mtoto mdogo na jina lake anaitwa Benten. Na huyu bwana mdogo si mtoto wa hii familia, ila mama yake anafanya kazi za usafi pamoja na upishi kwenye huu mjengo. Lakini mara ghafla huyu bwana mdogo wa kumuita Benten anakuja kwa huyu bosi wa huu mjengo pamoja na mkewe, na huyu dogo anaanza kumuita huyu bosi baba. Kwa nini unamgia kisi huyu mwanamke? Na ndiyo tajiri huyu pamoja na mkewe wanashangaa, kwa nini huyu mtoto kamuita huyu bosi baba? Kuna nini kinaendelea? Na mara ghafla mama ambaye alikuwa anafanya usafi hapa ndani naye anakuja kuona kweli bosi pamoja na mkewe wanafanya hivi tena. Mama mpishi hapa ndani, mama yake na Benteni anapata hasira, anamkamata huyu mtoto pamoja na kukamata mabegi, na ndio hivyo anaondoka hapa mjengoni kwa hasira ile, hataki tena kufanya kazi hapa mjengoni. Lakini come on, hold on, what the hell is going on? Kwa nini huyu bwana mdogo wa kumuita Benten amemwita yule tajiri baba? Na kwa nini mama yake na Benten baada ya kumwona yule tajiri anaenjoy pale na mkewe anaamua kukamata mabegi na kila kitu anaondoka hapa ndani kwenye huu mjengo? Kuna nini kinaendelea? Mambo vipi pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo. Oh, sekunde 3 za ukimya tafadhali. Tunawapa pole na kuwaombea wahanga wote wa vita kutoka nchini DRC Congo. Mambo vipi nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi kitani, mzuka, vibe, simnaaminia. Happy birthday to you Mama Samia. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States of America. Jipigie makofi kwa sababu wewe ni champion kwa hapo. Jipigie makofi kwa sababu wewe ni mshindi, na jipigie makofi kwa kuitazama Robotingwa TV. Lakini usisahau kubinyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni tukio gani la hovyo ambalo ulishawahi kutana nalo kwenye nyumba za kupanga? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye skrini yako, na vyote hivi vitasikika live na kuonekana on your big screen kwenye next review. Lakini kumbuka vigezo na masharti vizingatiwe. In the street they calling me Roboti. Usisahau pia kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Another Banger. Oh, filamu inaanza ikimuonesha huyu bibi mmoja na jina lake anaitwa Bolingo. Bolingo kazi yake kubwa hapa mjini ni kuendesha bajaji, na ndio vile maisha yanamnyosha huyu bibi wa kumuita Bolingo. Sometime ndo kama hivi kijiwe kigumu, wateja wanasumbua kulipa pesa, na bibi huyu anaisoma namba. Oh, maskini. Sasa hapa ni nyumbani ambako huyu bibi Bolingo anaishi, na anaishi na huyu mtoto mdogo, na ukimtazama huyu mtoto mdogo anaumwa tena, na kule bibi ambako anafanya kazi ya bajaji hana pesa, na isitoshe huyu mtoto lazima apelekwe hospitali unajua. Na ndio vile tena bibi huyu ikabidi avunje kibubu angalau anaweza kupata chochote kitu na ampeleke mwanaye hospitali. Lakini baada ya bibi huyu kuvunja kibubu, wapi, bado pesa haitoshi, na ndipo ikabidi aje kwa mchizi hapa anakopa pesa, na ndio anampeleka mtoto wake hospitali. Sasa hapa ni upande wa pili na ni kwenye moja kati ya mjengo wa kitajiri, na ndio pana huyu dada amekuja hapa kuomba kazi ya upishi, na ndio huyu bibi akapewa interview apike chakula, na kama huyu bosi atapenda basi bibi ataajiliwa. Basi ndio vile tena bibi akapika chakula na huyu bosi anaonja, lakini mara ghafla bosi baada ya kuonja anashangaa chakula gani hiki? Bwana, chakula kimekuwa ni kibaya hivi, bibi kama vipi mimi hapa sikuajili. Da, bibi huyu aliomba kwa huyu bosi, lakini wapi, bibi huyu hajui kupika na anafukuzwa hapa mjengoni. Sasa hapa ni upande wa pili kwa bibi wa kumuita Bolingo, na ndio vile tena mtoto wake anaumwa, pesa zote mama huyu amepeleka hospitali maskini, na mara ghafla bosi wake ndo anakuja tena kwa bibie, anachotaka ni pesa za marejesho, bibie hajapeleka huyu. Oh, maskini bibie Bolingo huyu atafanya nini tena? Yuko hata na pesa za kumgea bosi, na ndo anakuja kujikuta ananyang'anywa bajaji tena. Bibie huyu anakuja kujikuta hana kazi na mtoto wake anaumwa, atafanya nini tena maskini? Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwa huyu bibie wa kumuita Bolingo, na ndipo anakuja huyu kidume ambaye huwa anafanya kazi ya ulinzi kwenye ule mjengo wa kitajiri, na ndo anakuja kumchana bibi ya Bolingo kwamba unajua pana Moja kati ya kazi ya house girl kwenye moja kati ya mjengo wa kitajiri. Miko ninapokuona bibi ya Bolingo naona kabisa unaweza kuifanya hii kazi. Basi kweli bibi huyu wa kumuita Bolingo akafunga safari mpaka kwenye huu mjengo tena, na ndio hivyo bibi huyu wa kumuita Bolingo amekuja hapa akiwa na huyu mtoto wake tena, ndio vile mtoto msumbufu sumbufu ile wametokea kule maisha hali ya chini, na ndio amekuja hapa kwenye mjengo wa kitajiri. Oh, bibi huyu wa kumuita Bolingo afanye kazi hapa kwenye mjengo, pengine anaweza kupata chochote kitu. Na hiki ndicho chumba ambacho Bolingo pamoja na mtoto wake watakuwa wanaishi hapa ndani kwenye mjengo wa kitajiri. Basi ndio vile tena, siku zikaendelea kusonga mbele, na mara ghafla huyu mama ambaye anamiliki huu mjengo leo hii anakuja kumleta mume wake kwenye huu mjengo, na ndio wataanza kuishi wote kwa pamoja. Lakini come on, hold on, mbona huyu kidume, huyu bibi wa kumuita Bolingo kama anamjua hivi? Bibi huyu wa kumuita Bolingo, mbona mume wake na huyu mama anaona kabisa huyu mwanaume mbona kama anamjua huyu mwanaume, mbona kama tunajuana huyu mwanaume, mbona kama kuna sehemu tulishawahi onana huyu mwanaume ngoja, come on, hold on, huyu mwanaume mbona kama tulishawahi kunyanduana. Lakini bibi huyu wa kumuita Bolingo akajiambia, hebu nifanye kazi yangu tu hapa ndani, ya mambo mengine niachane nayo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu kidume wa kumuita Tony pamoja na mkewe bosi hapa ndani ndio wanazidi kufurahia, wanazidi kupata buruda, zinakuwa barida. Sasa mara ghafla, come on, huyu mtoto wa kumuita Benteni anakuja hapa ndani kwa bosi na anakuja kumuita huyu bosi wa kumuita Beni baba, kwamba ndio kila mtu atachanganyikiwa, na tayari hii ni zamu ya mtoto kuchanganyikiwa. Inakuwaje anamuita huyu baba na wakati si baba yake? Bosi Tony pamoja na mke wake walishangaa sana, huyu mtoto ni aje? Ni vipi huyu anataka kutuharibia shughuli eh? Na mara ghafla huyu mtoto akalopoka kwamba unajua baba, unachokifanya hapa ndani sio kitu kizuri na huyu mwanamke. Na huyu mtoto wa kumuita Benteni ndio anakuja kuzama ndani kwa mama yake, na mama mara ghafla baada ya kushuhudia ndio yule jamaa pamoja na mkewe walikuwa wanagiana kiss pale, anakamata mabegi na kila kitu, anaondoka hapa mjengoni. Sasa kwa nini huyu dada wa kazi wa kumuita Bolingo ameamua kukamata mabegi na kuondoka hapa ndani? Oh, maswali bila majibu. Na ndipo huyu mke wake na Tony hapa mjengoni anakuja kumuuliza Tony kwamba unajua mme wangu kuna nini mpaka huyu dada wa kazi ikaondoka hapa mjengoni? Na huyu kidume wa kumuita Tony anasema hajui kinachoendelea. Oh, na huyu bibi wa kumuita Bolingo ameamua kurejea huku ambako walikuwa wanaishi mwanzo. Maisha ni magumu kinoma, lakini ikaona bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, mateso, vurugu, vitimbwi, mimi naona tuendani, manyanyaso, dharau. Ndio vile tena bibi huyu ameamua kurejea kuishi maisha yake kimaskini, lakini anaona ni bora aishi maisha haya kuliko pale mjengoni tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibi huyu akaendelea kuishi na mtoto wake wa kumuita Ben hapa kwenye kibanda, lakini mara ghafla siku moja yule tajiri ndo ametoka kwenye ule mjengo anakuja tena kumtembelea huyu bibi hapa wa kumuita Bolingo, na ndio mara ghafla bibi Bolingo ana hasira kinoma na huyu mwanaume. Kwanza ile akamkamata mti anamtimua nduki nduki, hataki tena kumuona hapa huyu mwanaume. Sasa huyu mwanaume alifanya nini kwa huyu bibi wa kumuita Bolingo? Basi kidume huyu wa kumuita Tony, na ndipo ikabidi arejea hapa mjengoni kwa mkewe. Lakini Tony sasa hivi akiwa amekaa anawaza na kumwazua yule mwanamke wa kumuita Bolingo, na pia anamwaza yule mtoto. Kidume huyu wa kumuita Tony alikaa hapa ndani anazungumza na mkewe, lakini bado anamkumbuka yule bibi wa kumuita Bolingo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na ndipo siku nyingine tena ikabidi afunge safari akiwa na gari, na ndio anamuona bibi huyu wa kumuita Bolingo yuko na mtoto wake Benteni wanakuja hapa nyuma, na ndio vile dogo wa kumuita Benteni anasema kama vipi huyu mbaba amekuja na gari, mama mimi naingia kwenye gari bana, nishachoka kutembea ile, unajua kama una maugomvi yako na huyu mbaba utajua mwenyewe, mimi naingia kwenye hii gari tena. Mama hakutaka kumruhusu mtoto wake Benteni aingie kwenye gari, lakini ndio vile tena Benteni tayari ameshaingia kwenye gari, na huyu mama wa kumuita Bolingo ndo anamchukia kinoma huyu kidume wa kumuita Tony. Bibi huyu wa kumuita Bolingo hakuwa na namna tena, ikabidi naye pia apande kwenye hii gari na safari ikaanza, ndio wakaja kuletwa mpaka kwenye hiki kibanda ambako wanaishi tena, na ndio vile mama akamkanya mtoto wake wa kumuita Benten kwamba ole wako mshobokea yule mwanaume tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu kidume wa kumuita Tony na ndio amekuja kwa huyu mtoto Benten, na ndio amekuja kumletea vizawadi zawadi pamoja na mpira. Na siku zikazidi kusonga mbele, huyu kidume wa kumuita Tony na ndio anakuja kumtembelea mara nyingi huyu mtoto, na mara ghafla leo amekuja kumtembelea huyu mtoto bibi huyu wa kumuita Bolingo, na ndio anamfuma ile na kumpigia makelele kwamba haruhusiwi kuja kanyaga hapa tena kuanzia hii leo. Basi kidume huyu wa kumuita Tony ndo vile akawa akanyagi pale nyumbani, lakini akawa anakuja kumtembelea huyu mtoto huku mtaani. Basi ndo vile akikutana naye mtaani anamsalimia, anapiga naye stori. Akawa anafanya hivi mara nyingi kwa sababu amepigwa marufuku kumtembelea yule mtoto pale nyumbani. Basi ndo vile anakutana naye huku mtaani tena, na siku zikaendelea kusonga mbele, na ndiyo tayari huyu bwana mdogo wa kumuita Benteni ameshaanza shule Ile basi ndo vile anaenda shule anarudi, na ndipo baadaye huyu kidume wa kumuita Tony kaona hapana, sasa huyu ni mtoto wangu, kwa nini nimwache ile anaenda shule kwa shida anarudi kule nyumbani kwa shida, ngoja nimbebe nikakae naye pale mjengoni. Basi ndo vile tena kidume huyu wa kumuita Tony ikabidi ambebe huyu mtoto na ndo anakaa naye hapa mjengoni tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu bwana mdogo wa kumuita Benteni ndio yuko na baba yake hapa mjengoni pamoja na huyu mkewe na Tony, na Tony ndio ikabidi amueleze mkewe kwamba unajua huyu mtoto ni mtoto wangu, licha ya kwamba mimi na mama yake hatuna mawasiliano mazuri unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni kati ya Tony pamoja na huyu mtoto tena. Sasa huku ni upande wa pili kwa bibi huyu wa kumuita Bolingo, na ndio anamtafuta mtoto wake hata hajui yuko wapi, na ndio mara ghafla ikabidi ampigie simu huyu mlinzi kwenye mjengo wa Tony, na ndio huyu mlinzi akamwelekeza kwamba unajua mtoto wako Benteni yuko hapa. Basi mama huyu wa kumuita Bolingo ikabidi aje kumbeba mtoto na kuja kurejea naye kwenye haya maisha ya kimaskini huko mtaani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na mara ghafla siku ambayo inafuata huyu mtoto wa kumuita Benteni ikabidi arejee tena kwenye mjengo wa kitajiri kwa baba yake. Ndio vile tena mtoto huyu wa kumuita Benteni anapenda kuishi na baba yake kwenye mjengo wa kitajiri unajua. Na mara ghafla mama wa kumuita Bolingo anakuja hapa hapa kwenye mjengo wa kitajiri na ndio anakuja kumbeba huyu mtoto wake. Tony akiwa hapa mlangoni, na ndio anashuhudia huyu mlinzi wa mjengo wake anamsaidia huyu bibi wa kumuita Bolingo kumtoa mtoto pale nje. Na ndio vile Tony amechukia, amekasirika, huyu mlinzi inakuwaje anamruhusu huyu mtoto atoke hapa nje wakati mimi nilikuwa nimepanga kuendelea kukaa naye hapa. Ndio vile baada ya huyu mama wa kumuita Bolingo kuondoka na mtoto, tajiri huyu wa kumuita Tony anakuja kwa huyu kidume mlinzi anamfumua kwamba inakuwaje unamruhusu yule mama aje kumbeba mtoto hapa anaondoka naye. Basi ndio vile tena kidume huyu tajiri wa kumuita Tony anapenda mtoto, lakini huyu bibi wa kumuita Bolingo ndio hataki Tony akae na huyu mtoto kwa sababu tayari walishaachana zamani. Siku zikaendelea kusonga mbele, kumbe huyu kidume mlinzi kwenye mjengo wa Tony sasa hivi ndio wana mahusiano na huyu bibi wa kumuita Bolingo. Basi ndio vile baada ya kumaliza kazi yake ya ulinzi pale mjengoni kwa Tony, huwa anarejea hapa nyumbani kwa bibi Bolingo na ndio wanakaa wote hapa magetoni. Na siku zinaendelea kusonga mbele, bibi huyu wa kumuita Bolingo pamoja na huyu mtoto wake wa kumuita Benteni, wote hawa wanakaa kwenye hiki kibanda tena. Siku zikaendelea kusonga mbele, huyu kidume wa kumuita Tony inamuuma kinoma, anawaza mtoto wangu ndio anakaa kwenye yale maisha ya kimaskini, mtoto wangu Benteni itakuwaje tena? Basi ikabidi ampigie simu huyu bibi wa kumuita Bolingo na kumwelekeza kwamba unajua, naomba nije niishi na huyu mtoto hapa mjengoni. Na huyu mtoto mwenyewe wa kumuita Benteni ndio vile tena anang'ang'ania kwenda kuishi kwa baba pale mjengoni. Basi kweli mama huyu wa kumuita Bolingo pamoja na huyu mpenzi wake mlinzi wanafunga safari tena mpaka kuja hapa mjengoni kwa Tony na kuja kumleta huyu bwana mdogo wa kumuita Benteni aje kuishi hapa pamoja na baba yake Tony na huyu mke wake na Tony tena. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, mtoto huyu wa kumuita Benteni na ndio anazidi kuishi na baba hapa mjengoni. Basi ndo vile tena huyu bwana mdogo wa kumuita Benteni, unajua ile dogo anaondoka, msosi anaubonda, msosi anaupiga mpaka sio kidogo, mpaka huyu mke wake na Tony hapa mjengoni akawa anashangaa jinsi ambavyo bwana mdogo anaubonda huu msosi hapa mjengoni. Lakini ndo vile tena tu ikabidi wamzoee huyu bwana mdogo wa kumuita Benteni hapa mjengoni, na siku zikaendelea kusonga mbele, dogo msosi anaubonda kama kawaida. Sasa hapa ni upande wa pili kwa huyu bibi wa kumuita Bolingo. Bolingo unajua ile anaumia, anawaza Tony alikuwa ni mpenzi wake, na Tony alivyomgea mimba huyu bibi wa kumuita Bolingo ndo alimkimbia na kumwacha huyu bibi Bolingo akiwa ni mjamzito. Bibi Bolingo ndo alipambana kadri na uwezo wake na ndo akajifungua mtoto na ndo akawa anaishi maisha yale ya kuendesha bajaji huku anazidi kumlea huyu mtoto. Bibi Bolingo huyu akiwa amekaa hapa anawaza yote haya, anaumia, analia, machozi yanamtoka tena bibi huyu wa kumuita Bolingo. Ah, inauma kiukweli. Tony alikuwa ni mpenzi wake lakini alimwacha baada ya maisha yao kuwa ni magumu kinoma hapo zamani, na maisha ni bado ni magumu hata hii leo kwa huyu bibi wa kumuita Bolingo. Na ndio vile tena akiwa anaendelea kukaa na huyu mlinzi hapa ndani, siku zinazidi kusonga mbele, bibi huyu wa kumuita Bolingo sometime usiku anapoteza usingizi, maisha yamemchapa bibi huyu pamoja na huyu mmewe mlinzi. Na huku upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Tony, na ndio anaendelea kuburudika na huyu mtoto wake wa kumuita Benteni tena, na siku zinaendelea kusonga mbele na ndio wanazidi kufurahia hapa ndani. Lakini mara ghafla leo hii huyu kidume wa kumuita Tony anahitaji ATM ili aende kulipa ada ya mtoto wake, lakini mara ghafla anashangaa ATM kadi yake haioni tena. Sasa nani kabeba hii kadi hapa? Kidume wa kumuita Tony anahitaji kwenda kumlipia ada mtoto wake pamoja na kufanya shopping pia. Kumbe hizi mali na huu mjengo na kila kitu hapa mjengoni ni mali za mke wake na Tony tena. Na ndio vile mke wake na Tony ameficha ATM ya mmewe mpaka ajue ukweli kuhusiana na huyu mtoto itakuwaje, unajua. Sasa ndio vile Tony anambembeleza mkewe kwamba unajua mke wangu huyu ni mtoto wetu, haijalishi kilitokea nini, lakini lazima tumlee hapa ndani, unajua mke wangu. Oh, lakini bado mke wake na Tony alishindwa kumuelewa huyu mume Wake Tony tena. Basi siku zikasonga mbele na ikawa happy birthday ya huyu mtoto, na ndio vile tena mke wake na Tony ikabidi amuite baba yake, unajua baba yake na mke wa Tony, na ndio amekuja hapa mjengoni, na ndio anamuuliza Tony kwamba nimesikia Tony unamnyanyasa mtoto wangu ambaye ni mkeo, unajua. Lakini Tony aligoma na alieleza ukweli kwamba anampenda sana huyu mwanamke licha ya kwamba huyu mke wake na Tony hawajazaa naye mtoto. Lakini ndio vile siku zinazidi kusonga mbele, basi baba yake na huyu mke wake na Tony ikabidi amueleze Tony kwamba waishi vizuri pamoja na mkewe hapa mjengoni. Na basi baadaye kati ya Tony pamoja na mkewe amani ikarejea tena, na baada ya siku kadhaa kusonga mbele, ndio vile tena Tony anakuja kushtuka hapa ndani mjengoni, yule mtoto wa kumuita Benteni hayupo tena. Anakuja kumuuliza mlinzi kaenda wapi, na hata mlinzi hajui yule mtoto wa kumuita Benteni hapa mjengoni, unajua hayupo. Kumbe huyu mtoto na ndo amefunga safari ya kuelekea kwa mama yake, bibi huyu wa kumuita Bolingo. Mtoto huyu amekuja kwa mama. Sasa hivi mtoto huyu wa kumuita Benteni yuko na mama yake Bolingo pande hizi, na huku Tony pamoja na mkewe na ndo anamtafuta yule mtoto wa Bolingo yuko wapi tena. Basi ikabidi wafunge safari mpaka kuja hapa nyumbani kwa huyu mama wa kumuita Bolingo, na wanakuja kumbeba Bolingo pamoja na huyu mtoto. Wote hawa wataenda kuishi wote pale mjengoni. Basi kweli kati ya Bolingo pamoja na mume wake huyu mlinzi na huyu mtoto wa kumuita Benteni ikabidi waje wote kwenye huu mjengo wa Tony hapa. Na mara ghafla, kwa sababu huyu mke wake na Tony yuko na pesa, anakuja kumkabidhi funguo za nyumba huyu bibie wa kumuita Bolingo, akaishi na huyu mmewe wa kumuita mlinzi tena, na huyu mtoto wake na Tony wa kumuita Benteni ataishi hapa ndani pamoja na baba yake Tony na huyu mwanamke. Oh, na maskini kama azali la mentali vile. Bibi huyu wa kumuita Bolingo ndo amepewa nyumba nzuri pamoja na huyu mlinzi ambaye ni mpenzi wake kwa sasa, na ndio wanaishi hapa wote kwa pamoja, wanaendelea kuishi maisha yao ya furaha pamoja na huyu mlinzi hapa. Sasa hivi wameshapewa pesa tena. Na huku upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Tony, leo mara ghafla mke wake anapewa barua kutokea kwa daktari, na ilikuwa ni barua ya habari nzuri tena. Kumbe huyu bibie mke wake na Tony sasa hivi ameshapata ujauzito. Basi ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kwa huyu kidume wa kumuita Tony pamoja na mkewe na huyu mtoto wa kumuita Benteni hapa mjengoni. Basi maandishi yakapita na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Mimi najua una kale ka desire, kale ka hamu kakutaka kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa Between Dusk and Dawn. Na hii ni time ya kupita na comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza. Eti ni tukio gani la hovyo ambalo umeshawahi kupitia kwenye nyumba za kupanga? Na hii ni time ya kusikiliza wale ambao wametuma ujumbe wa sauti, halafu nikirudi nitakuja kusoma comment yako.
Jambo Robert, mimi naitwa Julie, mimi ni Mkongomani. Uliuliza kitu gani ambacho siwezi kupenda kufanyiwa kwenye nyumba ya kupanga. Kama mimi jirani yangu anaishi juu, kuna mara anatupaka uchafu huku chini. Sasa hicho kitu mimi nachukiaga, sikipendagi. Anatupa uchafu huku chini, lakini kuna siku mtoto wa kakangu aliwahi kumkutanisha kuna tupa ya aliachaga. Alafu kitu kingine ambacho mimi sipendagi, ambacho kinanikera zaidi, ni pale mimi nalala, alafu nasikia midundo yani kama watu wako wanadunda, kama wako wanafanya kimoja kitu, kudunda dunda ndu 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 ndu. Hicho kitu mimi sikipendagi. Ndo hivyo.
Oya mwanangu Roboti ye. Ni aje? Shwari. Bwana, kwanza kwa majina hapa naitwa Ali. Kiuti hapa majina kwenye kadi hapo. Kadi zote yani zinazohusiana na nchi. Na alafu maarufu profesa. Shaona bwana. Bwana katika sekeseke la kwenye nyumba za kupanga mzee wa kazi. Nilipanga nyumba moja hiyo. Kuna mwamba huyo huyo. La, huyo mwamba mlimbukeni sana wa mji. Yule mwamba kwanza alikuwa anaamka saa 11 kama sio saa 10 anawasha dundo humo ndani, inakuwa vurugu, yani dundo anavyowasha yani kama yani ile tunajua ile yani kama kumekucha ile fulani nini au kama ni Friday fulani hivi, yani watu wanapali, alafu kumbe nyumba ya kupanga, alafu hauni room hapa na hapa. Mzee wa kazi wewe, ilikuwa noma hiyo mzee wa kazi. Haya, sikuchukua muda mzee wa kazi, mimi nikaona tu bora nihame, nikahama zangu. Kwa hiyo changamoto zilizokutana nazo nyumba za kupanga ndio hivyo, alafu mambo mengine ya kwenda mambo mengine nyumba zingine zilizopita pita huko mambo fulani hivyo kuibiana ibiana mazaga nini yani umeweka makorokoroni nini mambo yako ya misosi nini, wewe wauni wanapita nao, wauni wanapita nao. Kwa hiyo mazingira nini yani ni of course mzee wa kazi. Sema nini? Nakubali sana mzee mwenzangu, nakubali sana, kazi nzuri, haina noma. Profesa hapa, mtu na elimu zangu bongo hizi, ngoja niachie line.
Oh, big time kwako pia mzee, umetisha vibe la pesa kama yote vile, na mmetisha sana wote ambao mmetuma ujumbe wa sauti pia. Na hii ni time ya kusoma comment yako, na hii ni comment ya kwanza, na huyu anaitwa Mohamed. Comment yake anasema Robotingwa wa moto sana, ni show tu show yani, halafu anaika hizo emoji. Big time kwako pia Mohamed. Na huyu anaitwa Catherine kutoka California nchini Marekani, anasema mimi ni kutokea nchini Kongo ila naishi California. Kongo haipati amani hata kidogo. Oh, poleni sana wanaoishi nchini Kongo, lakini big time pia kwako Catherine kutoka hapo nchini Marekani, California. Na huyu anaitwa Leuka anasema roboti mzima wewe, mimi ndio niko poa. Alafu anaweka hizo emoji za kucheka, anasema Leuka, ngoja, mbona uko spidi kiasi hicho? Anasema mkate kwenye mkate kwenye kiali hapo sawa, kama hujadindanya toka mwaka huu uanze like hapa chap chap, maana Leuka, big time kwa comment yako, siongezi neno pia. Na huyu anaitwa Mariam anasema kupimana uvumilivu kwenye mambo hayo jamani. Sasa mbona hamjibu comment? Lakini big time pia Mariam kwa comment yako. Sasa huyu ndio kajibu comment. Na huyu anaitwa Angel Michael anasema nyumba za kupanga zina mambo mengi sana. Mi kuna siku nilimaliza miezi miwili sijalipa nyumba. DJ wangu nikaanza kupika nyama. Hiyo siku nikaona nyumba za kupanga ni shida kabisa. DJ usombe ya kukuta. Kwa hiyo wewe unadaiwa kodi alafu unapika nyama na mwenye nyumba anakaa umo umo. Ah, hiyo ni ugomvi hata ningekuwa ni mimi. Big time sana kwa comment yako pia. Anaitwa Angel Michael huyu. Na huyu pia anaitwa Justin anasema too much love. Basi big time kwako pia Justin. Na huyu pia anaitwa Rahima anasema kuna vitu vya kuvumilia ila sio kwichikwichi jamani, hicho kitu hakinaga uvumilivu, vikiibuka vimeibuka, minyosho ianze we. Alafu anaweka hizo emoji za kucheka. Big time kwa comment yako pia Rahima. Na huyu anaitwa Kim_movies online. Ah, bosi tena amekuja kucomment hapa. Bosi, kumbe naona angaliaga mambo hizi, ngoja. Kumbe sisi ndio wale wale madawati yetu kule nyuma yalikuwa ni bakibencha. Big time sana kwa comment yako. Comment yake bosi anasema tu ila kusimama. Haya, mimi siongezi neno hapa. Na huyu pia anaitwa Juliet anasema kikao cha mwisho, alafu anaweka hizo emoji za kucheka. Na huyu pia anaitwa Siombwa kutoka nchini Kenya pale anasema yo yo roboti, Siombwa hapa anaongea kutoka nchini Kenya. Napenda sana kukusumbua. Vipi mzuka upo okay? Mbona mwenzio siku hizi na kuachizi kwa ajili yako? Naona nitaenda kwa Mwamposa nisomee yote. Kwamba unataka kwa nikajagie mafuta ili nikupende. Never. Hiyo miujiza unaota Sombwa. Kwanza tutapendanaje mtu huko Kenya, mimi niko Tanzania. We, hebu tulia huko, usinichanganye. Big time sana kwa comment yako Sombwa. Naona umeshafika wakati wako wa kuchanganyikiwa. Haya sawa. Huyu hapa pia anaitwa Blanco anasema ana maajabu leo. Lakini pia yuko na comment yake ya pili. Blanco anasema yani tumepigwa na kitu kizito. Ngo, uko na mke alafu amevaa nguo za mitego alafu unasema ya kwamba anakujaribu alafu unamwacha. Yeah. Anaelezea kile ambacho amekiona kwenye last review pale, lakini hajachangia topic. Big time sana kwa comment yako pia Blanco, umetisha kiukweli. Na huyu anaitwa Christina Majum anasema chombo haina kazi tena, alo. We, ndio kumaanisha nini? Na huyu pia jina lake anajiita Clomo King anasema haipandi. Big time kwako pia. Na huyu pia anaitwa Sap na Peo anasema tayari mmeshafika huko ama bado? Big time kwako pia. Na huyu pia anaitwa Malaika. Na huyu pia anaitwa Malaika Seba anasema ha, ila roboti. Big time kwako pia Malaika Seba, nimefanyaje kwani? Na huyu anaitwa Nasir anasema Maurice Sam, jamani genius sana kwenye hizi movie, saluti mwanangu. Big time kwako pia Nasir. Huyu anaitwa Siombwa na hii ni comment ya pili. Anasema siku moja nilipanga nyumba karibu na jirani alikuwa ana mlo, nikasikia kelele. Ulisikia kelele gani Siombwa? Comment yako ya pili. Anasema zilikuwa ni sauti kama ana jambo hivi. We mbona unatuchanganya? Nikashindwa kutulia. Yani da wewe Siombwa, embu tulia huko. Na huyu anaitwa Nyandu, lakini sio Nyandu Toz, anasema blaza, unanikumbusha mbali sana aise, walinitusi sana mtoto mdogo. Jamani usiombe upange nyumba ya marehemu. By Nyandu kutoka Mozambiki. One love. One love pia Nyandu kutoka hapo Mozambiki. Na huyu pia anaitwa Irene anasema mimi nakumbuka nilipanga chumba Manzese. We Manzese atakwa kafara ya ng'ombe hauwezi nkalisha. Anasema nikakuta wenzangu kuna mmoja huyo alikuwa kivuruge, yani akiwa na kinga maji anajisau yanamwagika tu, we utaongea tu mpaka kesho ile mwenyewe hata ajali. Majirani wa aina hiyo. Anasema nakupenda sana roboti, halafu ananiwekea hiyo emoji ya love. Big time kwako pia Irene. Na huyu pia anaitwa Leuka anasema roboti mzima, nimekuwa wa kwanza leo. Big time kwako pia Leuka. Na huyu anaitwa Abdalla kutoka nchini plus 254 nchini Kenya anasema haki, mambo vipi kaka, uko poa sana kwenye kupanga maneno, heli ungekuwa mwimbaji ningesikiliza ngoma zako. Yani mimi ningekuwa msanii mimi sijui, lakini big time kwa comment yako pia Abdalla. Na huyu pia anaitwa Ray anasema wa kwanza mimi leo, humu ndani mko kimya vipi? Si tuko poa, mzuka tu vibe, wewe ni aje kwani? Anaitwa Ray.
Na huyu anaitwa Siombwa, comment yake ya tatu. Ah, Siombwa, embu tulia. Na huyu pia anaitwa Abu, anasema nimewahi jamani. Na huyu pia anaitwa Rahima, anasema mama mwenye nyumba kutamani wapangaji wa kike na kuwatongoza, yaani mama mwenye nyumba ni msa. Ah, we Rahima, embu tulia. Na huyu anaitwa Media. Ah, Media, ulikuwa wapi? Mbona ni siku mingi sana sijaona hata comment yako. Aise, bora umerudi Media, uko poa, msuka vibe. Lakini pia huyu anaitwa User, anasema mkeo amesafiri alafu jirani anakuwa room ya pili, kwamba ndio kinatokea nini? User, hebu tupe jibu hapo. Na huyu pia anaitwa Baraka Kambele, anasema DRC hakuko fiti, ni vifo tu. Ah, poleni sana hapo DRC, poleni sana kwa wale wote ambao wanaitazama kutoka nchini Kongo pia. Kezia, big time to you. Nimeona comment yako pia, lakini niko nje ya muda. Comment yako ni kubwa sana, lakini endelea kucomment pia. Nimeona comment yako Kezia, unatisha sana always, na appreciate kazi yako unajua. Na huyu pia anaitwa Ray, anasema mimi jamani natafuta mchumba wa Kenya. Jamani, huyu hapa anaitwa Ray, anatafuta mchumba wa Kenya. Haya, wa Kenya jiongezeni na wasogezea diri hilo. Na huyu pia anaitwa Derek, anagonga tu hizo emoji za kopa. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo. Big time kwa wewe ambaye umedondosha comment yako, na big time kwa wewe ambaye pia umeisikiliza mwanzo mwisho. Lakini wewe ambaye haujadondosha comment, bado nafasi uko nayo. Dondosha comment kwenye hii topic ya leo. Eti tuambie hapo chini kwenye comment, ni tukio gani la hovyo ambalo umeshawahi kukutana nalo kwenye nyumba za kupanga? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti, na vyote hivi vitaonekana live na kusikika on your big screen kwenye next review. In the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_movies online, na bila kusahau Movie MTZ Store, lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online wale pale, na tukutane ndani ya next review siku ya kesho. You can call me Roboti. I'm out here.